Habari mwana Chapesa Media. Leo bwana, nipo katika viunga vya Mbagala Rangi Tatu. Hapa ni temno kubwa kwa ukanda wa huku Mbagala, wilaya ya Temeke. Nimemtembelea mzee wangu. Mzee huyu almaarufu mtamsikia jina lake ni nani, lakini ni shabiki na ni mkeleketwa wa Simba Sports Club. Huyu bwana ushabiki hajaanza jana wala juzi, lakini pia cha kufurahisha zaidi wana Chapesa Media, huyu ni best friend au ex factor wake Mr. Mchembela. Yule mzee Mchembela mnayemuonaga pale posta pale station asubuhi anamwaga maneno mengi. Kwa hiyo sasa kumbe bwana ana best yake yupo hapa. Kwa hiyo katika tafuta tafuta zangu nikasema hapana, kuna rafiki yangu anaitwa Sultani akaniambia bwana, kuna mzee hapa rafiki yake mzee Chembela. Hebu mlete kwanza kitonge na yeye ana ya kwake anataka kuongea, maana Chembela bwana ajigamba sana. Sasa kama na uwezo tuanze kutengeza bato mapema na tutafute hiyo siku mimi na Chembela tuwe kitu kimoja, tuanze kugawana vijembe vyetu. Kwa hiyo utamsikiliza na atatuelekeza ye mwenyewe, mtamsikia jina lake pia tutauliza kwa nini kwanza wamegawana vijiwe, yeye Mbagala, huyu Posta Stesheni, tutapata majibu na yeye mwenyewe mzee hatatuelekeza.
Halo?
Na mzee wangu utamsikilia mzee anaitwa nani na hapa yupo kwa muda gani na muda gani alianza kufuatilia mpira Simba Sports Club. Huyu naona ni shabiki sawa sawa, ni kindakindaki, sio ile ya kusema anaingia na kutoka. Ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, hajaanza kuifuatilia jana wala juzi. Mnayemwona tupo kwenye chuma, afu leo tumetulia kwenye chuma, na hii chuma tutajua, nitawagea hiyo siri kama mwenzie Mchembela bwana baba namiliki kusa. Habari mzee wangu, vipi hali?
Mzuri mzuri mzuri. Nashukuru mimi mzima bwana.
Shikamoo bwana mzee wangu, mambo yanasemaje bwana?
Marhaba. Ila kheri.
Na imani kwa mara pili tunakutana. Siku ya kwanza tunakutana ukaniambia bwana, mimi yule Mchembela mnayemwona ni best yangu sana sana, yaani kama ingekuwa watu wa kuzaliwa basi baba mmoja mama mmoja.
Ndio ndio. Mama, asante.
Kwanza nataka tufahamu, wana Chapesa wanataka wakujue, mashabiki pia wanataka wajue unaitwa nani?
Mimi naitwa Khalfani Suleiman bin Ahmad maarufu Khamis.
Mzee Hamisi.
Mimi nimezaliwa Kilwa.
Ndio.
Kilwa yenyewe wilaya yenyewe kindakindaki. Na historia ya Kilwa, mimi ndo mwenye Kilwa.
Wewe ndo mwenye Kilwa. Ule Kilwa anayekwambia wewe Kilwa ni mji ambao ulitaka kuanzisha nchi yake.
Naam. Kilwa hasa
Wewe ndo nyumbani kule.
ndio mimi nyumbani.
Safi kabisa.
Asante sana.
Wale vijana tukitaka nyumbani tunaenda kwenye sehemu zile za historia za makumbusho.
Basi hapa takuelekezeni, mtakwenda mtafika.
Safi kabisa.
Utapokelewa.
Mimi nashukuru mzee Hamisi. Mzee Hamisi bwana, wewe ni rafiki wa mzee Chembela.
Ndio.
Wewe na mzee Chembela bwana, imekuwaje kwanza? Mzee Chembela anamwona yupo Yanga, wewe upo Simba.
Ndio.
Kwanza hapa inakuwaje kugawana vijiwe?
Aha, kabla kuwa Chembela rafiki yangu mimi tuligawana maskani ya kuishi.
Ndio.
Kabla kumjua mimi nilikuwa naishi Magomeni.
Ndio.
Naishi wapi?
Magomeni.
Magomeni, Makuti, Mapipa. Kwenye ndaki ndaki ya Simba kina Mkanga Shibamu pale.
Ah. Safi kabisa.
Wakati kitezo kinapanda juu, bendera inakwenda juu ya Simba, miko Shibamu napiga bla bla. Nipo pale na wazee. Bado mimi kijana shabiki.
Ukiwa kama shabiki pale. Sawa sawa.
Naipenda rangi nyekundu kipindi hicho.
Unaipenda Simba Sports Club.
Vibaya mno na.
Yaani uambii kitu kabisa.
Na kipindi hicho Simba alikuwa Simba kweli kweli, sio maskara. Akisema anababua anababua kweli kweli.
Anapiga kweli kweli.
Ilikuwa haina khiana wala haina ubisha, haipingiki.
Safi kabisa.
Unafahamu? Baada kutanua maisha, nilivyokuja Mbagala nikamkuta mtu anaitwa Chembera.
Chembela ndio. Baada kutoka Magomeni kuja huku.
Chembera kikabila tumetofautiana. Mimi kabila ya kule Kilwa, mwenzangu kabila za Wangino na wa Matumbi.
Ah, sawa.
Yeye akautangaza utani. Utani huu ukapelekea kuwa ndio marafiki tayari.
Sawa sawa. Ndio chanzo cha kuanza kujuana na kuwa marafiki hapo.
Na kweli nikamkubali kwa sababu ni mtani wangu, rafiki yangu.
Ndio.
Kila anachozungumza nakubali, nakataa, na anazungumza nami nakataa, kitu naenda. Ni rafiki yangu mpaka hadi hivi leo.
Sawa sawa. Ndio. Sasa imekuwaje wewe na Chembela? Maana Chembela bwana, Yanga ikishinda tu wa moto.
Ndio.
Umeona anamwaga vitu vyake pale.
Ndio.
Anamwaga madude yake pale.
Ndio.
Wewe sasa tuelekee kwenye mchezo huu wa dabi.
Ndio.
Najua uliuangalia mzee.
Basi sijauangalia lakini nausikia vizuri.
Uliusikia mchezo wa dabi? Ile ya Zanzibar kuangalia, ila uliusikia.
Ndio. Sikuangalia. Sina TV nyumbani.
Ah.
Kumbe TV hauna.
Sina shekhe, na usikia kinywani tu.
Kwa hiyo mpira hukuweza kuangalia. Sasa mzee wewe mwana Simba kindakindaki, ilikuwaje usiende kumwangalia chama lako bwana?
Tatizo mawili, umri na mimi mguu wangu kidogo una anjari.
Ndio, una injury kidogo.
Unafahamu? Kila jambo, hata ikiwa wewe Simba mkali unamkamata mnyama, ukiwa na mtoto unamwachia mtoto akamate.
Ndio. Wewe unapumzika kwanza.
Ndio. Na bahati mzuri nimezaa mtoto ambaye anakanyaga nyayo zangu,
Ndio.
akushawishiwa, ameazaliwa na vitu hivyo tayari yule.
Anavyo. Mr. Sultan.
Ndio.
Kumbe urithi mzee sasa umeuacha kwa mtoto.
Ehe.
Huyu Sultani mambo mengi, mpira na ujua, swaga nyingi, kumbe urithi umemwachia mzee.
Ndio. Amezaliwa nao.
Bwana.
Kwa sababu baada ya kuzaliwa kwake alikuwa mpenzi wa mpira sana, mchezaji mwenyewe alikuwa anacheza mpira.
Sawa sawa.
Ilikuwa anachezea Simba B vijijini, wanamchukua wanakwenda huku wanakwenda huku. Sasa ile hali na mimi ikawa inaniboresha nafsi yangu, kumbe mtoto wa Simba kuzaliwa Simba ni haki yake.
Ndio. Unafurahi kwanza. Ni halali hiyo kwako.
Kufikia hatua ile alikuwa nao na mimi hatua hii, mimi nimeona bora koti langu avae zaidi mimi ni furahi, yeye ashereheke.
Achukue yeye. Wewe ndo anaupeleka yeye zile purukushani, habari na story anazozileta akizifikisha kwako, naona kwangu mimi barabara Simba Sports Club bado inaendelea kupeperusha kama kawaida.
Ndio. Furaha sana, faraja barabara sana. Inaendelea, inasonga mbele.
Mimi nashukuru bwana. Ila sasa kwenye kusikia kwako mzee Hamisi, Simba bwana, mzee Alfani bwana, inaonekana Simba wamedhulumiwa goli.
Ndio. Ndio, sasa mfano. Ndio. Inawezekana.
Na katika kudhulumiwa huko mpaka kamati na bodi ya ligi wale waamuzi wa pembeni wamesimamishwa kuonekana na wamekosa kutafsiri kanuni 17 za mchezo wa mpira.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mimi binafsi najua wewe mpira ukufuatilia, lakini umesikia.
Ndio.
Unaizungumziaje kwanza hizi sheria ambazo kama goli lilikuwa ni halali, refa limekataliwa na kamati ndio anakuja kutamka baada ya mchezo kuisha?
Ndio. Kuisha. Ndio.
Unadhani ni hukumu walioitoa ni sahihi kwa wa malazimeni wa Simba waliochezesha mchezo wa dabi?
Kuhusu kuzurumiwa.
Simba inaonekana imedhulumiwa, goli lao ni la halali, aliyotoa kauli ni kamati au ni bodi ya ligi, na wale waamuzi wamesimamishwa, na hata usimamishwaji wao wamesimamishwa kwa tofauti ya adhabu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ikiwa kanuni au sheria, kifungu cha sheria ni kimoja, lakini kwenye utofauti wa adhabu wale waamuzi wametofautiana. Wewe kama mfuatiliaji wa mpira na muda mrefu ulikuwa unaangalia mchezo wa mpira, unaifuatilia Simba na kufuata kanuni na sheria pia. Je, hili lililotendeka kwa upande wako mzee Alfani, ushauri wako au kwa maoni yako wewe unazungumziaje kuhusiana na uendelezaji wa mchezo wetu wa hapa Tanzania?
Hili kwanza mimi nahakikisha nathibitisha dhuluma imepita.
Unathibitisha dhuluma imepita.
Ndio, kwa sababu kinachoonekana hadharani usikipeleke chumbani kuzungumzia ni kosa, kwa sababu dhuluma imepatikana hadharani, imeonekana.
Sawa.
Unafahamu?
Sawa.
Na mara nyingi mtoto anakuwa mnyonge sana, anadhulumiwa sana watu wakubwa.
Sawa.
Tulikotokea sio hivyo. Baada ya kuthibitisha, walio wengi vichwani mwao wanaona Simba imekufa,
Simba imekufa.
wanaona Simba imekufa.
Wanaona Simba imekufa.
Ndio imejengeka dhana, kitu tulichokifanya hapa kitakuwa sahihi, tukiwa dhuluma wa sahihi, kifanya hivi ni sahihi kwa sababu ni shakuwa wazembe.
Kivipi?
Kumbe si mwendo wa mnyama, sio mwendo wake.
Sio mwendo wake.
Yani kujitetea si mwisho wa adhabu, kwa sababu unapozungumzia Simba haifai, mpira chini sio macho.
Sahihi. Sawa sawa.
Mpira watu wanaotafakari katika miguu, sio katika akili, na wachezaji ndio wenye kazi ya mpira.
Ndio.
Unafahamu?
Ndio.
Ilitakiwa dhulma isifanyike, haki ipandike, hata kama chache kionekane.
Sawa sawa.
Ule huduni wa kukumbatia vitu imefikia kuonekana Simba hana haki kupata. Nchi yetu imemilikiwa sana na tamaa ya macho, sio ya ulimi. Kwa nini basi Simba na Yanga wakicheza kugundua wanatafutwa nani mjanja? Mpira sio ugomvi, starehe.
Sawa sawa. Mpira ni starehe na mpira unatengeza.
Vyama hivi vimekuja kwa ajili ya starehe.
Na kuongeza mapato katika serikali, ndio maana ya mpira.
Ndio. Sawa sawa.
Sisi washabiki kazi yetu kusema asante sana, kufurahi, kwa sababu kila mtu anachagua anachokihitaji mwenyewe, unafahamu.
Sawa sawa. Ndio.
Bao lile la kudhulumiwa
Ni halali, wamedhulumiwa Simba Sports Club.
na mimi nimedhulumiwa tayari, ndio, na mimi nimedhulumiwa.
Na wewe umedhulumiwa ikiwa kama mwana Simba mkereketwa. Ndio mzee Alfani.
Vichwa vyetu viko chini kuzingatia nini, kwa nini tumedhulumiwa. Ipatikane dawa ya halali. Nachoomba mimi kina vinavyokuja mbele usudiwe mchezo kama huu.
Sawa sawa.
Utata utata si starehe ya mpira.
Ndio.
Mpira ujenge fikra mbovu. Unakisha kabisa wewe unamdhulumu mwenzao, anasema mdhulumu tu unafurahi wewe, na mimi unadhulumu na nanyongea, sina nguvu ya kujitetea, unanidhulumu, manake wewe unaniumiza mimi nafsi yangu.
Ndio.
Natakiwa mpira hakuja kwa sababu hizo.
Mpira umekuja kutengeneza udugu na kuendeleza mshikamano na maelewano kwa raia na mashabiki pia.
Ehe, mshikamano ndio. Tusio washabiki namna hiyo walikuwa uwanjani wanasherehekea kitu ambacho si sahihi. Usahihi mpe chake mwenye cha kwake.
Sawa sawa.
Kimeonekana Simba inatakiwa Simba apewe kitu chake. Haina tena utesi mahakama nini ya nini, vitu vinaonekana uwanjani.
Haina maana.
Kesi ya mpira ya mguu unaenda kitu mahakamani, maanake unatuchelewesha sisi, unatudumisha, maanake sisi tunadumaa.
Ndio.
Pala kuna mtu alionyongwa ni halali ile, watu wametoa misuri, wamefanya mipango yao, kitu kinaonekana hadharani.
Cha halali kabisa.
Kwa nini wewe unasema sicho hiki? Unataka nani aseme ndicho? Kama ndio ulikuwa unategemewa. Wale viongozi walifanya vibaya, si kitu kizuri, sio sports inakwenda vile. Kama mimi mwanachama ambaye nimebeba Simba, tudumishe amani na upendo, mambo yetu yaende mbele.
Ndio.
Hii ni fedhea. Tutembelea watu wa nchi za jirani ambao wanapigana uwanjani, kitu kipi kinaonekana hiki, wanagombea nini?
Ndio.
Unakosi usikwate kwa sioni wajinga wa tabia.
Ndio.
Haya mambo yaishe, yasiye vitu kama hivi havipendezi.
Sawa sawa.
Sisi kama mimi sirudi nyuma. Hata ukibwaga ndoo mbili za mavi, mimi nitapita hapo hapo, nitakwambia nakwenda pale.
Ndio.
Siubii mimi, kumia kwangu mimi dhulma. Simba kadhulumiwa.
Kadhulumiwa. Lakini wanasema kama Simba kadhulumiwa, mbona na Prince Dube alikuwa anaelekea kwenye mwelekeo wa ufungaji wa lile goli? Kwa hiyo na Yanga wamedhulumiwa? Au mwamuzi anaelekea kufunga, mlijuaje kama lile itakuwa sio goli ikiwa na yeye mwelekeo ulikuwa anaelekea kwenye nyinyi mmefunga, yeye anaelekea.
Yeye alikuwa anaelekea, sisi tumefunga. Yeye alikuwa anaelekea, sisi tumefunga. Wale wameelekea. Yupi alikuwa mbele?
Nyinyi mliofunga.
Ndio inatakiwa atambulike huyu, sio Dube. Atambulike huyu alioshika kisu mbele. Nani?
Lakini ilianza ya Dube kabla ya nyinyi.
Yeye ilikuwa sio sahihi la kwake.
Ilikuwa sio sahihi. Lakini mbona imetoka adhabu kuonekana na yeye huyu mwamuzi wa upande wa kulia, lazima wa upande wa kulia amehukumiwa pia miezi 3 kukosa kutafsiri kama ile ilikuwa ni offside.
Ile ilikuwa ni fujo ya fikra tu.
Ni fujo
Ya fikra.
kwa uongozi walioamua kutoa hukumu.
Huyu mwenye Simba huyu, yani kuficha radha ya ili radha ya Simba ifichwe, ni lazima hawa, huo ni mpango ambao ulishachongwa ili tu ionekane mambo ya kwenda sahihi, nayo tumtonye. Kwa hiyo huyu ni hii formation nzima kuvuruga Simba hii ilipangwa iwe hivyo.
Kwa hiyo ilishaandaliwa.
Ndio. Sio jambo la kubahatisha.
Sasa tunakuja hapa mzee Alfani. Kabla ya dabi, unajua kama mwalimu alikuwa amefanya kosa, alicheza mchezo si wa maadili wa kumchezea Baikoko ile mechi ya Dodoma Jiji. Mwalimu Selemani alimchezea vibaya yule mchezaji wa Dodoma Jiji anaitwa Baikoko, Bikoko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bikoko alipigwa kiwiko na Selemani Mwalimu.
Ndio.
Kamati ya masaa 72 inatakiwa itoe hukumu ndani ya masaa ya 72 kuwa mchezaji atakapocheza si kiungwana anatakiwa afungiwe.
Ndio.
Adhabu inakuwa ni mechi 5 na faini milioni 1 anatakiwa afainiwe.
Ndio. Ndio.
Lakini Simba hakuweza kufanyiwa ile hukumu ile mchezaji mpaka ameenda kucheza mchezo wa dabi ikiwa masaa 72 alitakiwa afungiwe. Haujaona kama hapo kuna kosa kwa upande wenu, mchezaji wenu Selemani Mwalimu anacheza
Nasema hivi haikuwa kama kosa lingetambulika.
kama kosa?
Ilikuwa ndoto hizo, ilikuwa sio kosa.
Lakini sasa hivi kashafungiwa mechi 3
Kufungiwa ni hukumu ndogo ndogo za kawaida.
ni za kawaida. Kwa hiyo ile mechi alistahili aendelee kucheza.
Sio kama nyinyi ndio mnapendelewa mzee Alfani?
Si hatupendelewi chochote.
Naona kama nyinyi kwa upande wenu kidogo kama bodi imeweza kuwatetea.
Sisi hatupendelewi.
Nyinyi hampendelewi. Kwa nini sasa kama mwalimu anafungiwa mechi tatu na kamati kusimama ndani ya masaa 72 kumfungia yule mwalimu mpaka anaenda kucheza dabi? Imepita zaidi ya siku tatu. Uone kama pia hapo kwenye sheria zimekosa kutofautishwa.
Sisi shekhe hatupendelewi.
Hamjapendelewa.
Hatuna sifa kupendelewa sisi Simba.
Hamuna sifa?
Za kupendelewa hatupendelewi. Labda nikwambie
Lakini mzee Chembela hapo amejaribu sana kuumia na kusema haiwezekani, kwa nini Simba mwenzetu wanabebwa kama hivi?
Chembela mbabaishaji tu bwana. Mbabaishaji tu.
Chembela?
Mbabaishaji.
Kwa nini?
Zungumza vitu ambavyo si sahihi.
Sio sahihi na wakati mzee anaonekana.
Wao wanapendelewa. Si hatupendelewi.
Lakini mlianza nyinyi kuanza kubebwa kwa Selemani Mwalimu kwenda kucheza ile dabi, na wakati kamati masaa 72 atakiwa muoje wamfungie kabla ya
Kwanza kufanya nini? Selemani Mwalimu hana ubebe wa kutubebea Simba.
goli. Amefunga nani? Aliofunga goli ni nani mpaka mkao mnalihitaji goli lenu? Kama sio Selemani Mwalimu hawezi kubeba goli, kashinda nani na nyinyi mnalaumu, mmelaumiwa, mmedhulumiwa.
Selemani Mwalimu alifanya kitu kizuri sana. Unafahamu? Kama unavyojua mtu mwingine akajenga nyumba akatoboa mabati yavuje ili ionekane nyumba ile yote mbovu. Madirisha hayo yalipangwa yatobolewe ili ionekane wote wabovu.
Kwa ile sakata la madirisha au ukuta kutobolewa za vyumba vya kubadilishia wachezaji ni Yanga.
Yanga
Lakini mbona hukumu faini imetoka kwa upande wenu sio Yanga?
si ndio kusema si hatubebwi.
Au ndio wakubwa?
Si ndio hatubebwi.
Nyinyi hamubebwe.
Fanyaje wanayefanywa wale? Wanaonekana waonekani, si tunapewa hukumu tu sisi.
Kwa ile hukumu manake imetoka imeonewa na Simba.
Ndio.
Ile hukumu ilitakiwa ifanyike kwa adhabu itoke kwa Yanga.
Ndio.
Inaonekana hata yule msimamizi wa uwanja anasema vile vyumba zilitolewa kamera, sio kama wachezaji wa Yanga au viongozi wa Yanga walienda kutoboa pale. Na hata kwenye hukumu imekuja kwa upande wenu nyinyi wana Simba. Kwanza mmeingia mlango sio sahihi kuingilia uwanjani. Pili, mumetumia chumba sio sahihi cha kubadilishia nguo wachezaji, umeingia chumba cha waandishi wa habari. Kwa nini mliamua kutumia hiyo njia?
Chumba hicho wale kiandaa nani kilikuwa wapi?
Chumba kipo mule mule ndani ya uwanja.
Haya kilikuwaje mpaka watu waingie?
Nyinyi mlikataa kuingia kwenye chumba chenu cha kubadilishia nguo wachezaji. Mligoma mkasema huku bwana kuna mambo yamefanyika, na wakati saa wao na Yanga hawakufanya hayo mambo.
Ndugu mtangazaji, kweli jambo hili liko sahihi kweli? Kama unajua hukumu si ndio hiyo ya kutuumiza?
Si ndo hukumu ilivyotoka ya kupendelewa. Kwa hiyo hukumu zote zilizotoka au faini zilizotoka kwenu zimetoka kwa faida ya Yanga, sio kwa upande wenu.
Kwa faida. Na mpaka sasa hivi faida ya Yanga, ubaili unavuma huu ni wa faida wa Yanga tu.
Bado wana Yanga wanaendelea kupata faida.
Bado si hatujaota hatujavesha makoti jua jitihada zile inaonekana bado wanatimba nyasi kwa kutumia mdomo.
Kwa hiyo mzee Alfani, zile faini zote zilizokuwa zimetoka adhabu mmeonewa.
Ndio.
Ha?
Wewe hujui?
Sasa mnahitaji pointi zenu tatu?
Tunataka.
Au basi liishie hivi hivi kuonekana kama huku Dube amekosa na nyinyi huku hamwezi kupata.
Tunataka za kwetu.
Mnataka pointi zenu tatu zirudi.
Ndio. Zirudi.
Sasa huku je, wakiambia na uli goli inakuwaje?
Atasema nani?
Hiyo hiyo kamati au wenyewe wana Yanga. Na wana Yanga wameshaandika barua kuwauliza kamati na bodi ya ligi, kwa nini huku mlitafsiri goli na wakati ilikuwa sio goli, na mwenye maamuzi ya mwisho ni nani? Kwanza mzee Alfani kwenye uwanja, mwenye maamuzi ya kuamua hili ni goli ni nani?
Simjui.
Umjui?
Wewe unamjua? Nani?
Ni refa. Kama refa alikubali sio goli, kwa nini kamati ije tafsiri ni goli?
Kumbe ndugu mtangazaji, unajua kabisa mwenye maamuzi yupo. Refa.
Ndio.
Hakuna haja kuniuliza mimi, na wewe unafahamu hicho kitu au na wewe Yanga?
Hapana, mimi sina ushabiki wa timu yoyote, ila tunazungumzia tupate haki mzee Alfani.
Mbona kuda sana upande.
Tunataka tupate haki. Mimi sio Yanga, ila
Kwa sababu hata hii maiki yako inaonekana ya njano yote. Hii maiki inaonekana ya njano.
Hapana, hii ni rangi ambayo binafsi tumeamua kuichukua.
Kwani usitafute hata ya Simba ukafanya mixer.
Lakini nyekundu sipo.
Iko wapi?
Hamuone kuna mwenge hapo juu?
Hii hapa njano, hii njano na nyekundu iko wapi?
Angalia nyekundu hii. Ipo hadi nyeusi.
Ah, hiyo papu hiyo. Baluni.
Nyekundu hamna. Kwa hiyo mimi ni Yanga.
Hamna nyekundu. Wewe Yanga vipi?
Hapana mzee Alfani bwana. Mimi sio Yanga.
Wewe na Chembela sawa sawa. Wewe na Chembela sawa sawa.
Hapana. Mzee Chembela Yanga, wewe Simba. Hii ni watu wawili tofauti.
Huu mswaki huu, hii njano yote.
Ehe. Hii yote njano.
Hii papu.
Ehe. Hii ya juu kabisa.
Hii tena hii kijani ya CCM ndio huyo huyo. Sasa iko wapi Simba?
Simba ipo.
Tunaomba safari yangu ubadilishe huku wekundu na huku Yanga.
Inabidi nitoe.
Onekana sisi
Basi itabidi nilifanyie kazi kwa sababu mzee Alfani na wewe umekuwa ni Simba mkereketwa.
Nisikie raha sana.
Nitatoa logo.
Unanipiga bakora kwa fimbo ya Yanga.
Bwana mzee Alfani, mimi nashukuru sana. Nilitaka kidogo nipate mawazo yako na maoni kupitia dabi, na nilikuwa nataka nijue kama hivi wewe na mzee Chembela urafiki wenu mlianzia wapi? Najua kiuhalisia umeweza kuutafsiri na kuwaelekeza vya kutosha. Mimi cha kukushukuru na tuendelee kufuatiliana hapa, mashabiki wako wanaendelea kukufuatilia. Najua hapa Mbagala watahitaji kwanza wajue unapatikana hapa Mbagala katika ofisi gani na shughuli yako hapo, upo kwenye shughuli gani, kwa sababu wengi wanataka wajue.
Mimi namba 51. Mimi ko namba 51. Na mimi ni agenti kwa muda mrefu wote.
Ndio.
Hao vijana walioingia humu ndani wote wanaonekana watoto, mimi ndo mkubwa.
Wewe ndo mzee.
Naijua hii kazi vizuri.
Wewe ndo mwanzilishi wa Mbagala.
Vibara, nikitokea Ubungo, nikitokea Kisutu, hii shughuli kindakindaki
Unaelekezaje mashabiki kuwa hapa wanayetaka kusafiri mikoani kote? Je, usafiri unapatikana ndani ya hii Mbagala na kwenye ofisi yako pia inawezekana?
sana,
Kwa yoyote anayetaka kusafiri, anayetaka kwenda kusini, anayetaka kwenda kaskazini, mashariki mwa kusini, wote.
isipokuwa wanapatikana, wanasafiri.
Neno la mwisho kwa rafiki yako Mr. Chembela unamwelekezaje?
Apunguze uroho wa kuipenda Yanga kwa kutumia dhulma, haifai.
Apunguze ulo?
Uroho wa kuipenda Yanga ya kutumia dhulma haifai.
Haifai. Bwana, nashukuru sana. Nilikuwa na mzee Alfani, huyu ni X Factor wa mzee Chembela. Anamwambia mzee Chembela punguza uroho wa kuipenda Yanga kwa dhuluma. Sasa wewe mzee Chembela na mashabiki wako huko wana Yanga wenzio, huyu bwana ni rafiki yako pendwa na ndio mzee mwenzio huko mlikotoka, kaelezea vya kutosha. Mimi sina la ziada, tuko hapa Mbagala. Huyu mzee Alfani anapatikana hapa Mbagala, ofisi namba 51. Yeye ni agent wa kusafirisha abiria mkoa wowote unayetaka kwenda. Ukifika hapa Mbagala, ukifika ofisi namba 51 utapata huduma za tiketi na utapokelewa na yeye pamoja na vijana wake wengine. Huyu mzee anapatikana hapa na ndio best friend wa mzee Chembela. Hatuna la ziada. Hii ni Chapesa Media, tuendelee kutufuatilia habari za kimichezo na burudani. Nyuma kamera ipo director Shize, nipo kwenye chuma, mwenyewe anasema ndo chuma yake. Sasa wewe mzee Chembela una chuma kama hii? Hii chuma ya mzee Alfani ndo wanavyosema. Wewe Chembela una chuma kama hii?
Hata mtumbu yani.
Anataka umsikilize na toa komenti yako. Wewe unayetufuatilia, bye bye.